Kwandija Mungu waliho aha shilingi. Mungu uyo wabubeja ulimwengu bayosula sula. Aha kwandija Mungu waliho aha shilingi. Uyomba mhayo, uzunya moyo, uyomba Mulungu wandya umumbi, ufinyanga ufinyanga ubeja simati bayosula sula. Mungu wetu uketie mahala pa juu palipoinuka, Baba, nyakati hizi na majira haya, Mungu nakuita ukashuke Kristo, ukanene nasi, ukakitumie kinywa changu. Sante Baba Muumba mbingu na nchi, na kurudishia heshima na utukufu, uliye BWANA na Mwokozi wa maisha yetu. Neno la Mungu tunasoma katika kitabu cha Marko, Marko Mtakatifu 1 na ule mstari wa 35. Neno la Mungu linasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipo kuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenziwe wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wengi wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahala pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hivyo nalitokea. Yesu anasema wanafunzi wake walimfuata Yesu. Walipomfuata Yesu mahala alipokuwa ameenda pasipokuwa na watu, akiomba, lakini walipomwona wakamwambia, watu wanakutafuta. Lakini anasema, twendeni mahala pengine kwenye vijiji vile ambavyo viko karibu, nipate kuhubiri huko, maana kwa hayo nalitokea. Yesu anasema maana alitokea ili apate kuhubiri mahala pengine, lakini akaingia katika mahekalu na masinagogi akifundisha na kuhubiri habari njema, akiponya magonjwa ya kila namna. Kwa nini neno la Mungu linasema hivi? Hivi nipate kuhubiri huko, maana kwa haya nalitokea. Subiri nikwambie habari ya Mungu. Mungu alipoziumba mbingu na nchi, roho ya Mungu ilikuwa juu ya kilindi cha maji. Mungu akaumba mbingu na nchi. Akaumba kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Lakini Mungu kila alichokifanya akakiona ni chema.
Adamu bustani waitunze. Wakati Adamu akiwa pale kwenye bustani ya Edeni akitembea, maana Mungu alimpa vyote, ila akamkataza asiule huu mti wenye ujuzi mema na mabaya. Adamu akiwa pale bustani akitembea, akimwona mnyama anasema wewe ni punda. Akitembea pale Edeni, akitembea akimwona ndege anasema wewe ni popobawa. Anatembea pale kwenye bustani ya Edeni, Adamu akitembea akimwona mnyama anasema wewe ni farasi. Adamu akiona mti anasema wewe ni mchikichi. Anatembea pale bustani ya Edeni akaita wanyama na kila kitu tunachokiona kutoka katika kinywa cha Adamu. Ndivyo Mungu hakumwacha Adamu, lakini kila nyakati Mungu alikuwa anamtembelea Adamu. Wakati alipomwona ni mpweke, akamtengenezea, akamletea mwanamke. Adamu alipomwona yule mwanamke akasema, wewe ni mwili wangu, wewe ni nyama yangu, wewe ni mfupa wangu. Wakawa mke na mme wakiishi pamoja katika bustani ya Edeni. Lakini Mungu akawapa watoto ambaye ni Kaini na Abeli. Nao walikuwa wanamjua Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, wakimtolea sadaka za kila namna, lakini mmoja sadaka yake haikupokelewa. Sadaka yake haikupokelewa. Akagabirika moyoni mwake, akamwambia mdogo wake, twende kiwandani. Walipofika akampiga akamuua. Lakini Mungu akaja anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi Abeli? Kaini anasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Ndivyo machafuko ya mwanadamu yalipoanza kutendeka. Hivi mwanadamu hata tendo alilolitenda nalolifahamu akilitenda, lakini zipo sababu za kukataa. Ni sawasawa na huyu anakataa jambo alilolitenda, anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Mungu akamlaani, akawa ni mtu wa kutangatanga asiyekuwa na makao maalum. Wakati wa maisha yake akiwa na maisha ya kutangatanga, Adamu huku akijitwalia watoto wa kike na wa kiume, maisha yake ni ya kutangatanga. Adamu anazidi kujitwalia watoto wa kike na wa kiume, lakini alipoiona adhabu hii ni kubwa, alishuka mbele za Mungu, akashuka mbele za Mungu akamwomba Mungu samahani. Unajua Mungu ni mwema siku zote, yaani mwanadamu yote fanya unayoyafanya, lakini ukishuka mbele za Mungu ukamwambia Baba, yote niliyoyatenda, Baba, yote niliyoyanena, Baba, naomba unisamehe. Mungu akamsamehe Kaini. Akamsamehe. Ndivyo mwanadamu inavyopaswa kuwa. Unapojigundua, unapojijua, vipo visingizio vingi uliweka, Zipo sababu nyingi uliweka kama huyu, lakini ukigundua unashuka chini. Mungu ni wa rehema. Ndio maana Yesu anasema walipomfuata wakamwambia, watu wengi wanakutafuta, lakini akamwambia twendeni vijiji vile ambavyo viko karibu, maana kwa hayo nalitokea. Yesu alitokea kuja kuwapa habari za Mwenyezi Mungu.